Baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuifungia klabu ya Simba kutokuingiza mashabiki katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup dhidi ya CS Constantine. Haya ndiyo maoni ya mchambuzi wa soka Farhan Kiham aliyoandika kupitia ukurasa rasmi wa Instagram. Simba anapaswa kulipa faini ya milioni 101 kwa CAF kama adhabu kwa kosa ambalo wamefanya mashabiki wake. Tukumbuke hii klabu pia haidahiri wanachama wapya wala mashabiki, hivyo upande wa mashabiki hauna sapoti ya moja kwa moja kifedha kwa klabu. Hapa nimepata wazo moja. Vipi kama klabu ikaposti gharama za viingilio mchezo dhidi ya CS Constantine na viingilio vile vile, alafu mashabiki wakaamua tu kununua tiketi hizo mtandaoni licha ya kwamba hawaendi uwanjani, alafu mzigo huo uchukuliwe na klabu kuchangia tu hizo milioni 101 hata kama haitotimia yote. Nimewaza tu hivyo. Simba ina mashabiki wengi ambao sio wanachama na hawalipi kadi. Kuna ubaya wakanunua tiketi za mchezo dhidi ya Constantine alafu mzigo usaidie kupunguza faini ya CAF? Nimewaza tu hata kama hawaruhusiwi kwenda uwanjani. Nimejaribu kuwaza tu hivyo, lakini najua klabu ina hela, ila hili kosa la mashabiki hakuna ubaya mashabiki wakalibeba. Hata CS Sfaxien ya Tunisia mashabiki zao walinunua tiketi na hawakwenda uwanjani kuipa nguvu timu yao kulipa deni. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika mchambuzi wa soka Farhan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni upi mtazamo wako juu ya maneno ya Farhan? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.